Katika kaunti ya Bungoma ni kwamba visa vya wizi wa mifugo kaunti ya Bungoma unaendelea kukithiri. Katika wadi ya Kamukuywa, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, kumeshuhudiwa msururu wa wizi wa mifugo ambapo wakazi wameshuhudia visa hivi kuendelea kutendeka bila asasi za usalama kushughulikia. Wakazi hao wakisema kutoshirikiana kwa viongozi, ukosefu wa usalama na wizi ni kizingiti kikubwa kwa maendeleo nchini. Katika kijiji cha Nabikoto, mwathiriwa Francis Wanyonyi pamoja na familia yake wameshtushwa na kisa cha kushangaza kwa kupata ndama wao ameibiwa usiku wa kuamkia leo. Wiki iliyopita familia hiyo ilikumbana na kisa sawia na hicho, na wakazi wa eneo hilo wameomba idara ya usalama kuingilia kati ili kukomesha visa hivyo. Hata hivyo, juhudi za kuzungumza na naibu chifu ziligonga mwamba, huku maafisa wa polisi katika kituo cha Kamukuywa wakisema kuwa imekuwa mazoea ya wizi wa mifugo maeneo hayo.
Jina ni Mzee Francis Wamalwa Wanyonyi kutoka kijiji cha Mteremko Nabikoto Sub-Location, Kamukuywa Ward. Ni siku ya leo nimehuzunika kwa ajili ya wizi ambao umeendelea kutendeka katika boma langu. Siku ya Jumamosi vile nilinunua mtoto wangu shamba hapo ng'ambo, alikuwa na ng'ombe yake inayokaribia 30,000 ndama ikaibwa. Alafu wiki ya leo Jumamosi tena wakakuja kwa boma langu, ile ng'ombe ambayo tunakamulia ndama wakachukua, ambayo inayokaribia shilingi 20,000. Kwa hivyo siku ya leo nimehuzunika sana.
Nilipoingia kwa boma letu na kuamkua wazazi wangu na nikapata ripoti kuna ndama ambayo huwa wanakamulia ng'ombe imeibiwa na wezi ambao hawajulikani. Nikajaribu kupiga ripoti kwa polisi Kamukuywa na wakasema wanafuatilia. Sasa naomba tu serikali yetu ya Kenya iweze kupeana ulinzi, haswa hii area ya Kamukuywa ambayo visa vingi vinaendelea. Hata asubuhi ya leo nimekimbia mpaka kwa polisi ya Kamukuywa na nikapata hata kuna ng'ombe moja ilipatikana na iko tu hapo na hakuna mwenyewe. Hata naomba hata yoyote aliyepoteza ng'ombe yoyote aende kwa polisi ya Kamukuywa na atapata, ataangalia ng'ombe kama ni yake na atapewa.
Yangu ndama imeenda, ile ambayo ni ndama ndogo ya kukamulia ng'ombe ingine maziwa. Na juzi ng'ombe ya kijana yake huko Sikimu ilienda. Sasa tunahuzunika, hii hasara yote hii inaenda wapi? Na atakaa namna gani ama tutakaa namna gani? Serikali mtusaidie na tuone vile tutakaa.
Tulifika, tukapata vile ng'ombe ilienda, tukapata wamekata napier grass iko kwa barabara hapo, inaonekana wamefungia hapo hiyo ng'ombe, hata imeenda hapo kienyeji nini, samadi ya ng'ombe. Omba serikali tu tuandamane na sisi kama nyumba kumi. Tukipatrol, mtu hawezi patikana na pikipiki saa 7 usiku, saa 8 usiku.
Nilikuwa naenda kwa soko, nimefika hapo nimepata mjomba yangu analia, ng'ombe yake wamepepa, ndama ya kukamulia. Sasa ninaomba serikali tafadhali, mutusaidie, wizi ya ng'ombe imezidi. Na hiyo mkiweka askari wa kipatrol wenyewe, mapikipiki zinatembea mpaka usiku.
Na ukiwaona kila siku wamevaa vizuri, wanatembea kwa pombe, wanakunywa. Hizo pesa hawafanyi kazi, wanatoanga wapi?
Naomba assistant chief na madamu chief, madamu wetu Lona, security, tuko na nyumba kumi, tuko na CPO, watakuwa wanakuja kwa ofisi wanasaini na wanaandika majina huko wenye wanakuwa kwa patrol. Wakuweko na patrol kufika masaa fulani, labda watu wanalala